Esther, katika vitu ambavyo sitajutia kwenye maisha yangu ni kukutana na wewe.
Nasoro. Alafu Mwantumu.
Achana na Mwantumu Esther, nazungumza na wewe.
We nijibu kwanza Nasoro. Alafu Mwantumu.
Ah, tumeachana.
Muongo nyo.
Siku naye tumeachana na Mwantumu kitambo.
We hapo nataka tu kitafune kitumbua changu niache.
Tatizo lako ndo hapo Esther. Mimi nazungumza na wewe na kubembeleza kipenzi changu, unaanza kuingizia maswala ya Mwantumu.
Unampenda mpenzi wako kweli kweli najua.
Wanasoro. Mwantumu ya ajabu.
Unasemaje?
Sikiliza Esther, wewe si mpenzi wa kusikiliza gospel?
Ndiyo nasikiliza.
Unaswali kanisa gani bwana?
Mimi TAG.
Ehe, sasa kama mpenzi wa gospel, wewe hapo nenda YouTube kasachi Obed.
Mpe kodi. Ehe. Aha, Obedi.
Search tu Obed.
E, tayari hii hapa.
Umeiona hiyo?
Ya nimeona Obedi.
Obed
ON Official Music.
ON Official Music. Huyo bwana anajua kuimba vibaya mno.
Ndiyo naona hapa.
We msikilize tu, huyo ni fundi. Subscribe hapo, alafu tulia, sikilizia vitu vyake.
Tayari kila kitu, tuendelee na mada zetu.
Huyo ni fundi sana.
Mimi nakupenda sana Nasoro, lakini
Nani achana ni huyo hapo fundi huyo.
wewe hapo unampenda sana Mwantumu, tatizo.
We focus kwenye Obed bwana Esther, mbona unataka kunidhalilisha?
Vipi kwani? Huyo naye fala kweli, haelewi kodi wala nini, kashia kuzalilisha wewe.
Eh?
Mwambi, oh, alo, una hamu ya kukamuliwa ndimu kwenye kishundo?
Nakusikia. Mwantumu huyo.
Haya, focus na Obedi.
Wewe kama umelaaniwa, laana yako itakuchinja.